Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Congo Yetu News TV. Congo Yetu News TV ndiyo chaneli pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako ni rahisi, ni kubonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Ukilibonyeza kwa kulifinya hapo, utakuwa umejisajili ama kujiandikisha kwenye chaneli hii uweze kuwa mwanamemba. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele, ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Bila shaka sisi ni Congo Yetu News TV, tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana, jioni. Lengo letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia. Minembwe leo drone zaendelea kuzunguka angani huko Minembwe, na kinachosababisha ndege hizo kimeweza kujulikana. Goma watu 461 wanajeshi wa SADC wanaelekea tena kwenye nchi zao. Kalehe kumeripotiwa mapambano makali huko Kalehe. Kainerugaba Muhoozi amedhuru nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, na baada ya kuidhuru kwa mwaliko wa Bwana Felix Antoine Tshisekedi, aliporudi ameweza kuandika mambo ya kuidharau nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Hayo na mengine mengi ndiyo tumekuandalia kwa sasa hivi. Habari zetu moja kwa moja, acha tuzianzie huko kwenye uwanja wa mapambano ambapo Kalehe jana kumeweza kuripotiwa mapambano makali karibu na mbuga la nyama la Kahuzi-Biega. Hata leo tarehe 23 mwezi huyu wa sita mwaka wa 2025 kumeweza kuripotiwa tena mapambano makali ambapo Mai Mai Nyatura, Wazalendo, jeshi la FARDC na Warundi wameweza kukabiliana vikali na jeshi hili la M23 na Twirwaneho wanaopatikana huko. Naam, tukiendelea na habari zetu, acha tuelekee huko Minembwe ambapo kumeweza kuripotiwa kuwa leo hii Minembwe asubuhi drone zimeendelea kuonekana angani Minembwe hadi jana. Pia jana zilikuwa zikionekana huko kwenye anga la Minembwe zikizunguka zikifanya uchunguzi wazo. Habari zinasema kwamba kuwa hizi ni ndege ni za serikali ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ambapo zinaendelesha uchunguzi ili ziweze kushambulia mahali ambapo adui wa Twirwaneho na M23 wanapatikana katika maeneo hayo. Habari zinasema kwamba kuwa ndege hizo zinawinda viongozi wa Twirwaneho mkiwemo Kanari Mitabu aliyekuwa kanari kwenye jeshi la taifa na la taifa la FARDC na kuweza kuacha jeshi la taifa la FARDC na kujiunga na kundi la Twirwaneho. Pia inamuinda jemadari Sematama Chazi ambaye aliyekuwa pia kanali kwenye jeshi la taifa FARDC hapo Masisi akiwa komanda rejima. Pia huyu Mitabu nayo ikumbuke ya kwamba alikuwa komanda rejima huku Nord Kivu. Pia ndege hizo habari zinasema ya kwamba zinamuinda aliyekuwa burgomestre wa komina ya Minembwe kwa sasa aliyekuwa naibu wa gavana Gadi Mkiza Nzabinesha. Bijige Gitembe Kaholoro huko ni Rurambo kunaripotiwa usalama mdogo ambaye raia wanahofu wanaoga wengi kwa kuwa mapambano yanaweza kuzuka wakati wowote.
Kwa kuwa inasemekana ya kwamba jeshi la taifa wazalendo wanaendelea kuongeza vikosi vyao huko, na pia jeshi la Twirwaneho linalopatikana maeneo hayo linaendelea kujiandaa na kujipanga, ambayo ni dalili ya kwamba kuna vita inaweza ibuka muda kwa muda. Kwa hivyo raia wako huko wako na wasiwasi mwingi. Habari zinaendelea kusia kwamba vita ambayo iliyokuwa huko maeneo ya Minembwe na Rugezi yanaweza yakahamie huku katika tarafa la Fizi kwenye milima ya Rurambo. Muhoozi Kainerugaba ambaye ni jenerali huko wa majeshi ya Uganda UPDF ameweza kudhuru nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kwa mwaliko wa Bwana Felix Tshisekedi katika operation inayoitwa Shujaa. Yale waliopanga walikuwa wanaandaa kupigana na makundi yanayomiliki silaha kama vile ilivyo jeshi la UPDF Uganda na FARDC wanafanya operation pamoja ya kuwawinda ADF NALU. Kwa hivyo alikuwa amealikwa Kinshasa na serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Kainerugaba Muhoozi. Baada ya kufika huko, aliambiwa waweze kuambatana pamoja kuyapiga makundi yanayomiliki silaha mkiwemo na kundi la M23. Muhoozi amesema ya kwamba yeye hawezi pigana na kundi la M23, ambapo amesema ya kwamba hili kundi linalo nguvu kuzidi jeshi la UPDF. Muhoozi ametangaza kuwa baada ya kutoka kwa hiyo mkutano ameweza kutangaza kwa ukuta wake wa Twitter ama X kuwa wazalendo ni force negative, ambayo amesema kwamba yeye wakianza operesheni lazima waanzie kwa kundi la wazalendo, walipige, waliue, walimalize kwa kuwa ni force negative. Habari zinaendelea kusema ya kwamba alikuwa huko Kinshasa kwa mwaliko wa Bwana Felix Antoine Tshisekedi ambaye alikuwa akimuomba kumupatanisha na Kagame pamoja na Museveni. Huyu ni Rais Felix Antoine Tshisekedi alikuwa akimuomba huyu kijana Museveni Jenerali Muhoozi Kainerugaba, ambapo Tshisekedi alimuomba aweze kumpatanisha na baba yake mzazi Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, na pia akamuomba kumpatanisha na rais wa Rwanda Kagame Paul, ambapo alisema kwamba ikumbukwe ya kwamba mbeleni Rwanda na Uganda walikuwa na mizozo pia, karibu wawanze wapigane, silaha zilikuwa zimeweka kwenye mpaka, lakini huyu kijana ya Museveni ameweza kupatanisha hawa marais wawili Paul Kagame na Museveni wa Uganda, wakaweza kupatana na mambo yakawa salama. Kwa hivyo Felix Antoine Tshisekedi alikuwa akimuomba vile na mbinu aliyotumia kuunganisha hawa wawili aweze kumuunganisha nao pia. Kainerugaba amesema ya kwamba yeye haoni haja ya kuunganisha Felix Antoine Tshisekedi na Kagame pia na kumuunganisha na Museveni wa Uganda, bali akasema ataweza kumuunganisha na Nangaa kwa kuwa wao ndio wana shida moja, ambapo wako na shida na wanapigana. Habari zingine zinasema ya kwamba kuwa Muhoozi amemwambia Rais Felix Antoine Tshisekedi kwa kuwa haoni shida yoyote kwa katikati yake na babake Museveni Kaguta pamoja na anko yake ambaye ni rais wa Rwanda Paul Kagame. Hapa ndipo nimetamatishia yale ambayo nilikuwa nimekuandalia. Kwa hivyo acha tukuambia kwamba usiende mbali, sisi hatujaenda mbali, bado tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana na jioni. Asante.